Al-Kasusi bin Mujarabu, kinywaji ambacho kimejipatia umaarufu mkubwa sana katika siku za hivi karibuni. Hii leo sisi Daily News Digital tumetafuta mpaka pale ambapo kinapikwa kinywaji hiki ambacho kimejizolea umaarufu mkubwa, ili tuweze kufahamu namna ambavyo kinatengenezwa, lakini matumizi yake na sifa zake pengine kwa kina kabisa kutoka kwa waandaaji wa kinywaji hichi ambacho hivi sasa kinatumiwa na vijana wengi, lakini na kila rika hapa mjini.
Kwa majina naitwa Abdalla Ali Forogo, ni mfanyabiashara wa Al-Kasusi Mujarabu maarufu kama Chaitiba, na nimeanza biashara ya Al-Kasusi tangu 2018 mwishoni mwishoni, nadhani kwenye mwezi wa 9 wa 10 hivi. Hii Al-Kasusi kwanza kabisa ilipoanzia, ilianzia huku Tanga, ndo kuna bwana mmoja gharibu alitengeneza, umeona, alitengeneza kwa niaba ya matumizi. Sasa kwa sababu huyu bwana ni Muislamu na yupo upande wa wale Waislamu ambao wanapita msikiti mpaka msikiti kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kufikisha neno la Mungu. Umeona, sasa ile unakusanyika mikusanyiko mbalimbali ndio ikatufikia na sisi baada ya kuitumia kuona ile umuhimu wake, kuona uzuri wake katika mwili, umeona. Sasa tukaona sasa ngoja tutumie katika fursa ya kibiashara. Umeona, ndio tukaileta Al-Kasusi tukaanza kuzunguka, na ndio maana utaona watu wa kwanza kabisa kudili na Al-Kasusi, utaona watu waliovaa kanzu, watu wanajiuliza kwa nini watu wanauza Al-Kasusi wanavaa kanzu tu, wanakuwa Waislamu. Hii ilitokana kwa sababu wa kwanza kuitengeneza alikuwa ni mtu yeye Muislamu, tena jamii ya wale watu ambao wanavaa kanzu tu muda wote, wanaitwa kama watu wa Kisunna. Kwa hata na sisi tulivyoanza mara kwanza, ukipata kijana ambaye havai kanzu ilikuwa ni ngumu kufanya biashara. Kwa hiyo tukaona itakuwa ni vizuri na wao wawe na muonekano kama wetu sisi, umeona, wa kuvaa kanzu. Kweli akivaa kanzu akienda anauza vizuri, umeona, inakuwa safi. Kwa hiyo katika utengenezaji wa Al-Kasusi zipo za aina mbili. Kuna Al-Kasusi ambaye inatumia maziwa na kuna ile kavu. Hii inayotumia maziwa unakuta tunaweka kipimo chetu, kwa sababu Al-Kasusi hii ni ishatengenezwa kule, amepeki robo robo, yeye anauza. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwenda kununua unga ambao tayari ulishatengenezwa kule Tanga. Umeona, kwa hiyo sisi tunachukua ule unga, tunaweka kipimo chetu cha maji ivishe kiasi gani na maziwa kiasi gani ili iweze kukamilika. Umeona? Kwa hiyo ile kavu baada ya kuchemka tu tunakuta tunaitoa, tunajaza kwenye chupa na kuiuza, ambayo inakuwa haina maziwa. Na baada ya hapo kuchemka tunachukua tena maziwa yetu yalikuwa katika kipimo, tunakusudia leo tuandae kiasi gani, lita ngapi, umeona? Kwa hiyo inafahamika. Kwa hiyo tunajaza inakuwa ya maziwa. Kwa hiyo zipo ya kavu na ile ya maziwa.
Huyo taratibu ndio inaingia kwenye damu mpaka kwenye misuli.